Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo kwenye somo la Kiswahili tutajifunza nafsi ya kwanza wakati uliopo kwenye umoja na wingi. Basi tutajifunza nafsi ya kwanza kwenye wakati uliopo, umoja na wingi. Tunapozungumzia nafsi ya kwanza, nini maana ya nafsi ya kwanza? Basi nafsi ya kwanza huwa inazungumzia mimi. Kwa hivyo tutasema nafsi ya kwanza mimi nikiwa mmoja. Tukiwa wengi nitasema nafsi ya kwanza sisi, manake tuko wawili, watatu na zaidi. Kwa hivyo tutasema nafsi ya kwanza. Tutaanza kwa kueleza nafsi ya kwanza kwenye umoja na wingi. Kwa hivyo pale kumbuka, nafsi ya kwanza ni mimi kwenye umoja, mimi. Kisha nafsi ya kwanza kwenye wingi ni sisi, sisi. Kwani tutaweza kujifunza kwenye somo lingine nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Lakini kwenye somo hili la leo tutajifunza kuhusu nafsi ya kwanza ambayo kwamba ni mimi katika umoja na sisi katika wingi, sisi tukiwa zaidi ya wawili, watatu na kusonga mbele. Kwa hivyo tuna wakati uliopo. Je, wakati uliopo ni wakati upi? Wakati uliopo. Wakati uliopo ni wakati ambao tunaelezwa kitendo ambacho kinatendeka wakati huo huo. Na bila shaka kwenye wakati uliopo huwa tunatumia kiambishi na. Wakati uliopo na. Tutaweza kupata mifano. Kwenye mifano tutapata nafsi ya kwanza kwa wakati uliopo kwenye umoja, na vile vile tuweze kupata nafsi ya kwanza kwenye wakati uliopo katika hali ya wingi. Kwa hivyo tukianza na mfano wa kwanza ama sentensi ya kwanza ambayo itakuwa katika hali ya umoja na vile vile tuweze kuiweka katika hali ya wingi. Kumbuka wakati uliopo utaeleza kitendo ambacho kinatendeka wakati huo huo. Kwa mfano, mimi ninasoma. Mimi ninasoma. Kwa hivyo pale tuna mimi ambayo imeweza kutueleza kwamba ni nafsi ya kwanza. Kisha tuna neno ninasoma. Ninasoma. Manake ni kwamba ninasoma wakati huu huu. Basi kumbuka sentensi ile iko katika hali ya umoja. Basi kwenye hali ya wingi, mimi itakuwa sisi. Ninasoma, tunasoma. Tunasoma. Kwa hivyo mimi ninasoma, sisi tunasoma. Kwa hivyo pale tuna ninasoma, tuna ni ambayo inawakilisha vile vile kwamba sentensi hii iko katika umoja. Kisha tuna sisi tu, tunasoma, maanake ni kwamba sentensi hii iko katika hali ya wingi. Kisha tuna mfano wa pili, tuweze kupata mfano wa pili. Mimi ninaruka. Mimi ninaruka. Basi kwa pamoja ningependa tuweze kutumia mfano wa kwanza ili tuweze kuiandika sentensi hii katika hali ya wingi. Mimi ninaruka. Basi pale mimi kwenye wingi ni sisi. Ninaruka, tunaruka. Kisha Itaeleza kwamba mimi imeweza kuwakilisha kwamba ni nafsi ya kwanza kwenye umoja. Ninaruka inawakilisha ya kwamba ni nafsi ya kwanza kwenye umoja katika wakati uliopo. Maanake tuna na. Kumbuka wakati uliopo na. Kwa hivyo mimi ninaruka wakati huu, tukiwa wengi sisi tu. Tukiwa wengi tunaruka, ambayo kwamba vile vile inawakilisha kwamba ni wakati uliopo. Kisha tupate mfano wetu wa tatu. Mimi ninapika. Mimi ninapika. Kwa hivyo tuna mimi ambayo ni nafsi ya kwanza, kisha tuna neno ninapika ambayo inaeleza kwamba ni umoja katika wakati uliopo. Kwa hivyo kwenye wingi tutasema sisi, sisi tunapika. Tunapika wengi katika wakati ambapo ni wakati uliopo. Kisha mfano wa nne. Mfano wa nne, mimi ninacheza mpira. Mimi ninacheza mpira. Sentensi ile iko katika wakati uliopo na vile vile iko kwenye hali ya umoja, vile vile kwenye nafsi ya kwanza. Kwa hivyo mimi itakuwa sisi tunacheza, sisi tunacheza mpira. Sisi tunacheza mpira. Maanake ni kwamba tuko wengi. Kisha tupate mfano mwingine, sentensi nyingine pale. Mimi ninaimba. Mimi ninaimba. Kwa hivyo kulingana na mifano ambazo tumeweza kutumia pale, tutasema nini? Mimi ninaimba. Kwenye wingi itakuwa sisi, sisi tunaimba. Manake sisi tuko wengi, kwa hivyo sisi tunaimba. Basi natumai kwa kupitia mifano hii umeweza kuelewa wakati ambapo tunazungumzia nafsi ya kwanza, wakati uliopo, vile vile kwenye umoja na wingi. Nami ningependa baada ya hapa nikupe zoezi ambalo nitaweza kutambua kweli kwamba wewe ulifahamu somo hili. Kwa hivyo kwenye zoezi letu la leo, zoezi tukianza na A, tutaanza na A pale, tutaweza kufuata maagizo haya. Jaza pengo kwa kutumia mimi au sisi. Jaza pengo kwa kutumia mimi au sisi. Kwa hivyo ya kwanza, swali la kwanza pale tuna pengo, ninaruka kamba. Pengo, ninaruka kamba. Kwa hivyo utaandika mimi ninaruka kamba ama sisi tunaruka kamba. Neno lipi ambalo litakuwa sahihi pale. Kisha ya pili tuna pengo, tunaruka kamba. Pengo, tunaruka kamba. Kisha kwenye ba fuata maagizo haya ama fuata agizo hili. Chagua jibu sahihi. Majibu ambayo utachagua pale tuna tu na tuna ni. Kwa hivyo nikianza ama nikiendelea Kwenye swali la tatu, mimi pengo napenda kunawa. Mimi pengo napenda, mimi pengo napenda kunawa. Kwa hiyo utaandika ikiwa mimi tunapenda kunawa ama mimi ninapenda kunawa. Kisha tuangalie swali letu la nne. Swali la nne, sisi pengo napenda kunawa. Sisi pengo napenda kunawa. Kwa hivyo utafuata agizo lile ambalo ni chagua jibu sahihi kwa kutumia tu ama ni kwenye kujaza nambari ya 3 na nambari ya 4. Na baada ya kukamilisha zoezi lile, basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza nafsi ya kwanza kwenye wakati uliopo, wingi na umoja. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.